Sehemu ya pili. Moshi mzito ulioambatana na kipupo cha aina yake ulipaa angani kwa kasi ya hali ya juu, ikiwa muda huo kijana Zabroni naye akizidi kuzipiga hatua kurudi nyumbani hata asijue kipi kinachoendelea. Nyumba ilizidi kupamba moto punde Zabroni akastuka kuona moshi mkali mweusi ukitanda angani. Hofu zaidi ikamjaa baada ya kugundua moshi ule ukitokea nyumbani kwao. Upesi akatimua mbio ili ajue kipi kinachoendelea. Alipofika hakuamini kile alichokiona. Alipigwa na butwaa baada ya kukuta moto ukiishia huku fito zilizoungua nazo zikidondoka chini. Alipagawa. Alipasa sauti kumuita mama yake na baba yake, lakini harufu ya miili ya wazazi wake iliyoungua ilimfanya Zabroni kuamini kuwa mama yake kaungulia ndani, kwani alijua fika kwa hali aliyokuwa nayo mama yake kamwe asingeweza kujinasua kwenye moto huo. Alilia kwa uchungu, akajiuliza wapi alipo baba yake. Wakati anajiuliza swali hilo, miguu yake ilionyesha kukosa nguvu. Usongo wa mawazo wa kifo hicho cha mama yake ulimfanya apoteze fahamu bila kutambua kuwa si mama yake tu aliyefariki, bali na baba yake pia. Wakati tukio hilo la Zabroni kupoteza fahamu linatokea, ghafla alionekana mzee Maboso akitokea shamba. Mzee huyo ni jirani wa marehemu mzee Mwanamalindi. Alistushwa na kile alichokiona. Maboso akastaajabu sana kuona nyumba ya mzee mwenzake ikiwa imeteketea kwa moto, lakini pia akapigwa na bumbuazi baada ya kusikia harufu ya kuungua kwa mwili. Haraka sana akatupa jembe na panga chini, akasogea jirani zaidi ili aangalie kama kapona mtu, hasa hasa mamake Zabroni ambaye alifahamu fika mama huyo hajiwezi. Lakini kabla hajasogea zaidi, akamwona Zabroni chini akiwa amepoteza fahamu. Hili ni zaidi ya balaa, ndani ya nafsi yake akajisemea, sambamba na kusitisha safari yake ya kwenda kujua kama kuna mtu kapona kwenye ajali hiyo ya moto. Zabroni, Zabroni, amka Zabroni, kwani kuna nini kimetokea? Huku akimtikisa Zabroni, mzee huyo alipasa sauti kusema maneno hayo, lakini muda huo huo akagundua kuwa Zabroni amepoteza fahamu. Hakika Maboso akazidi kuchachawa, kijasho chembamba kikiuvaga mwili wake, akashusha pumzi ndefu. Wakati huo akaendelea kuzipiga hatua za polepole mpaka mahali ilipoteketea nyunga. Akasikitika sana baada ya kuona mwili wa mama Zabroni ukiwa umeungua. Alipotazama upande wa pili, akauona mwili wa mzee Mwanamalindi nao ukiwa hivyo hivyo umeteketea. Akaisisi mwili kusisimka, ni kama wazimu ulitaka kumpanda mara baada ya kushuhudia vifo hivyo vibaya vilivyowapata jirani zake. Huku akiwa haamini kile kilichotokea, akatazama kulia na kushoto. Ghafla akapata wazo, akatimua mbio za kizee kuelekea kwa mwenyekiti wa kijiji kutoa taarifa juu ya maafa hayo. Alipofika hakumkuta mwenyekiti, ila alimkuta mkewe, naye alikuwa akijiandaa kwenda kisimani. Mkewe mwenyekiti alipomwona mzee Maboso akimjia hima hima, alisimama. Kwa mshangao akamuuliza, "Vipi, kwema huko?" "Hapana, sio kwema, si wema," alijibu mzee Maboso huku akihema haraka haraka. Ina maana jina la mwanangu hulijui mpaka unitaje jina langu? Hebu tengua kauli yako halafu ueleze kinachokusibu." "Sawa, samahani sana. Sawa Kayote, mwenyekiti nimemkuta." "Hapana, kaenda kukagua mashamba yake, ila muda sio mrefu atarudi. Si unajua leo kuna kikao." "Kulikoni mzee Maboso?" "La, hili ni balaa, asikwambie mtu. Mzee Mwanamalindi na mkewe wamefariki kwa ajali ya moto." "Mungu wangu we, imekuwaje sasa jamani?" Mkewe mwenyekiti aliuliza huku akisikitika. Mzee Maboso akaishusha pumzi yake kisha akajibu, "Dowe, acha tu. Ukistaajabu ya Musa yatayona ya Firauni. Zabroni naye amepoteza fahamu, yaani hata sijui ni kitu gani kimepita kwenye familia ile. Sawa, acha nikamwambie mjumbe apige mbiu ya msiba." Na mara moja akaelekea kwa mjumbe kumpa taarifa. Alimkuta mjumbe akitengeneza baiskeli yake. Baada ya salamu, akamweleza kila kitu kilichojiri kijijini punde. Mjumbe alimtazama mzee Maboso kwa jicho la husda, kisha akasema, "Kwa hiyo nikishatoa taarifa wewe utafaidika nini? Una maana gani sasa? Mbona sikuelewi?"
Akistushwa na maneno hayo makali aliyoyasema mjumbe, mzee Maboso alimuuliza. Lakini mjumbe hakujibu zaidi, akaacha zoezi lake la kutengeneza baiskeli akaingia ndani. Punde akatoka na mbiu mkononi mwake. Akaitupa mbele ya mzee Maboso kisha akasema, mbiu hiyo hapo, tangaza mwenyewe. Toka zamani na mzee Mwanamalindi ni maadai, kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu mimi. Kwani hata nikitoa taarifa atapona? Afe tu, hana faida yoyote hapa kijijini. Wamekufa manabii, sembushe yeye. Mjumbe aliongeza kusema. Aliongea kwa hasira, punde akaendelea na kazi yake ya kutengeneza baiskeli, hata asijali msiba huo mzito. Mzee Maboso akaona hakuna haja ya kumbembeleza, akaondoka zake. Ila kabla hajafika mbali, mara ghafla nyumbani kwa mjumbe akaja mzee Fungafunga. Mzee huyo akacheka sana kisha akasema, mzee mwenzangu, wewe ni mwanamme na una msimamo wa kiume. Kwa nini bwana? Alihoji mjumbe. Kukataa kupiga mbiu hapo upo sawa kabisa. Mwanamalindi hafai abadan, alijibu Fungafunga. Maneno hayo aliyaongea kwa furaha kubwa sana. Mjumbe akafurahi sana kupata ujiko kwa mzee Fungafunga, na wala asijue kwamba Fungafunga ndiye mhusika mkuu wa tukio la mauaji ya mzee Mwanamalindi pamoja na mkewe. Kikao cha viongozi wa kijiji ulifanyika siku hiyo. Waliopata taarifa ya msiba huo walifika na ambao hawakupata hawakufika. Mazishi yalifanywa na wanakijiji chake sana siku hiyo. Hakuna aliyekuwa na taarifa halisi kuhusu msiba huo, lakini pia mjumbe wala mwenyekiti hawakufika msiba. Jambo hilo lilimuuza sana mzee Maboso, akajiaminisha huenda vifo hivyo ukawepo mkono wa mtu. Wakati mzee Maboso akiwaza suala hilo, upande wa Zabroni naye aliamini kama vile ambavyo mzee Maboso alivyokuwa akiamini. Baada ya msiba, mzee Maboso akamtaka Zabroni aishi nyumbani kwake. Lilikuwa pigo baya sana katika maisha yake. Jambo hilo liliweza kumfanya asitishe zoezi la kuendelea kuiba, kwani aliyekuwa akimfanya aibe ameshapoteza maisha. Lakini licha ya kuamua kuacha zoezi hilo, ndani ya moyo wake kuna kitu alipania kukifanya mbadala. Roho ilimuuma sana. Aliona hatoridhika kama kitu hicho hatokitekeleza. Wazazi wangu wamekufa kikatili sana. Hivyo nitahakikisha kila siku iendayo kwa Mungu, nyumba moja inateketea kwa moto, mpaka kijiji chote kiwe jangwa. Aliweka nadhiri kijana. Maneno hayo alijisemea ndani ya nafsi yake, chozi halikusita kutiririka kunako mbombani za macho yake. Akaona uamuzi wa kuchoma nyumba kila siku iendayo kwa Mungu ni uamuzi mzuri na sahihi pia. Uamuzi huo hakutaka kuufanya pasipo kumshirikisha mzee Maboso, ambaye upande wake alimchukulia kama ndugu. Mzee huyo naye aliposikia nadhiri hiyo, akamsifu sana kuamua kuchukua uamuzi wa kiume. Akaachia tabasamu bashasha, kisha akasema, safi Zabroni, upo sahihi kabisa. Samaki mmoja akioza, wote wameoza. Ukweli nina mashaka na uongozi wa juu kwenye kijiji hiki, hususan juu ya suala hili la kuuawa kwa wazazi wako. Mimi nipo nyuma yako kijana wangu. Kesho nitakupa mzizi utautafuna. Ni dawa ambayo itakufanya upotee katika mazingira yoyote pindi utakaponuia maneno ambayo nitakuambia hapo kesho. Natamani lengo lako nitatimia Zabroni, na hakika Mbuyuni yote inageuka jangwa. Zabroni akatabasamu, tabasamu ambalo lilionekana usoni mwake pitia mwanga hafifu wa koroboi. Baada ya tabasamu hilo akajibu, nitakushukuru sana mzee wangu, na mimi sitakuangusha. Nitachoma nyumba moja baada ya nyingine usiku usiojulikana. Vile vile, mtu yoyote yule atakayejaribu kunifuatilia, kichwa chake kitakuwa halali yangu. Naam Zabroni, jasiri haogopi, aliunga mkono mzee Maboso, kisha akamtaka Zabroni atie unga kwenye maji walioinjika jikoni, wasonge ugali wale ili kesho wagange yajayo. Itaendelea.